Na hujambo na karibu katika taarifa za Radio Urumuri, radio ya Société Civile. Karibu ni kuhabarishe yanayojiri ndani na nje ya Afrika siku hii ya 10 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Jina langu ni Michael Barnabe. Watu 7 wameuawa katika mauaji mapya yaliyotekelezwa na waasi wa Uganda wa ADF Nulu katika wilaya ya Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Polisi wamethibitisha kutokea kwa mauaji katika eneo la Makeke kaskazini mwa Beni baada ya waasi wa ADF wanaoaminiwa kuwa zaidi ya 60 kuvamia eneo na kuanza kutekeleza mauaji hayo. Wanaume watano na wanawake wawili ndio waliouawa na walioshuhudia wanasema mauaji hayo yalifanyika mchana jana Jumapili, huku waasi hao wakiteketeza moto maduka matano. Mauaji haya yametokea baada ya miili ya watu wengine 12 kupatikana karibu na mji wa Beni Ijumaa iliyopita, lakini pia wengine wanane waliuawa na wengine 20 kutoweka. Hayo yanajiri wakati wakazi wa mji wa Mangina kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiukimbia mji huo ulioko katika eneo la Beni baada ya mfululizo wa mashambulizi yaliyosababishwa na waasi wa kundi la ADF. Kwa mujibu wa viongozi na mashirika ya kiraia, takriban watu 30 wameuawa mwishoni mwa juma hili. Idadi kubwa ya wananchi wa Mangina wameukimbia mji huo kwa mujibu wa Muhindo Musubao, naibu mwenyekiti wa mashirika ya kiraia katika mji wa Mangina. Mauaji yameendelea kuripotiwa katika eneo la mashariki mwa Kongo na kusababisha wananchi wa maeneo hayo kukata tamaa kutokana na mwendelezo wa mauaji hayo, huku wengine wakilazimika kutoroka makwao. Tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita, mamia ya raia wamepoteza maisha wilayani Beni, mashariki mwa nchi hiyo, licha ya jeshi la serikali na lile la Umoja wa Mataifa kusema kuwa yanashirikiana kwa mapambano dhidi ya waasi hao. Wanaharakati wa haki za kibinadamu wanasema kuwa tangu Oktoba mwaka jana watu zaidi ya 300 wamepoteza maisha. Nchi za Afrika Mashariki zinaendelea kushambuliwa na nzige wa jangwani. Baada ya Somalia na Kenya, sasa ni Uganda na Tanzania ambao wamevamiwa na nzige hao. Kundi moja la nzige limeweza kuharibu chakula cha hadi watu 2500 kwa siku moja tu. Wadudu hawa wanaaminika kutokea upande wa nchi ya Kenya ambayo inapakana na nchi hizo mbili. Maafisa nchini Uganda wamethibitisha uvamizi huo kwa sasa unashuhudiwa katika eneo la Karamoja katika mpaka wa nchi hiyo na Kenya. Naye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania, Anna Mghwira, amethibitisha kuonekana kwa kundi la nzige katika baadhi ya vijiji vya Moshi. Awali serikali ya Tanzania kupitia waziri wake wa kilimo Japhet Hasunga aliwahakikishia wakulima na Watanzania kwa ujumla kuwa Tanzania haijavamiwa na nzige wa jangwani kama inavyoripotiwa na mitandao mbalimbali ya kijamii. Wadudu hao walidaiwa kupatikana katika eneo la mashariki la wilaya ya Amudat inayopakana na Kenya siku ya Jumapili. Uvamizi huo wa nzige ndio mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 70 kulingana na shirika la chakula na kilimo duniani FAO. Mataifa mengine ambayo yameathiriwa na nzige ambao wanaharibu mimea ni pamoja na Kenya, Somalia na Ethiopia. Mataifa ya Afrika Mashariki yamesema serikali ya kugawana madaraka haipaswi tena kucheleweshwa kuundwa nchini Sudan Kusini licha ya mazungumzo kati ya viongozi husika kukwama. Rais Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar wanatakiwa kuunda serikali ifikapo tarehe 22 ya mwezi huu wa pili. Kuundwa kwa serikali mpya kumecheleweshwa mara mbili mwaka uliopita na muda wa siku 100 ulioongezwa unafikia kikomo Februari 22. Taarifa ya nchi 8 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Pembe 8 za Afrika IGAD imesema hapahitajiki tena wala haitawezekana kuongeza muda katika hatua ya mchakato wa amani na kuundwa kwa serikali. Jana Kiir na Machar walikutana nchini Ethiopia pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika pamoja na viongozi wa nchi jirani za Uganda Yoweri Museveni na Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa IGAD, lakini hawakufikia mwafaka wa kutatua mzozo kuhusu idadi ya majimbo. Nchini Kenya, raia wanne wa Uchina wamekamatwa na polisi baada ya video kusambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha raia wa Uchina akimchapa viboko raia wa Kenya. Inasemekana kuwa raia wa Uchina, mfanyikazi wa mkahawa mmoja uliopo mjini Nairobi, alinaswa akimchapa mfanyikazi raia wa Kenya kupitia kamera kwa madai ya kufika kazini akiwa amechelewa. Jumapili, kupitia mtandao wa Twitter, mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini na makosa ya jinai DCI amesema watu wanne raia wa Uchina wamekamatwa baada ya kuripotiwa kuwa mfanyikazi mmoja wa Kenya ameshambuliwa. Wapelelezi wa DCI walifanikiwa kumkamata mshukiwa Deng Hailan, raia wa Uchina anayefanya kazi katika hoteli kama mpishi mkuu, lakini hana kibali cha kufanya kazi Kenya. Wengine waliokamatwa ni raia watatu pia wa Uchina wanaofanya kazi katika mgahawa huo huo kwa mahojiano zaidi, lakini pia inadaiwa kwamba kuna baadhi yao ambao hawana vibali vya kufanya kazi nchini Kenya ama wameingia pia kwa visa za utalii. Pia miongoni mwa waliokamatwa ni Yu Ling, keshia katika hoteli hiyo ambaye ana visa ya utalii lakini hana kibali cha kufanya kazi. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya video kusambaa katika mitandao ya kijamii inayomuonesha raia mwenye asili ya Asia akimchapa viboko mhudumu wa hoteli mmoja raia wa Kenya katika mgahawa wa Shengwu uliopo eneo la Kileleshwa, Nairobi wiki iliyopita. Raia wa Kenya wameonesha hasira zao na kudai hatua ichukuliwe ya kisheria. Aidha, ubalozi wa Uchina Nairobi umeonekana kuunga mkono hatua iliyochukuliwa na serikali ya Kenya baada ya kuashiria kwamba wameona video ya kuchapwa viboko kwa raia wa Kenya iliyowekwa katika mtandao na runinga moja nchini Kenya. Inasemekana kwamba mtu anayeshukiwa kutekeleza kisa hicho alitakiwa kufika kwenye ofisi za uhamiaji lakini hakufanya hivyo. Nchini Afrika Kusini, Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, amekabidhiwa kijiti cha uongozi wa Umoja wa Afrika kwa kipindi cha mwaka mmoja kutoka kwa rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi katika mkutano wa umoja huo huko Addis Ababa nchini Ethiopia. Akizungumza mbele ya viongozi wa Umoja wa Afrika, mawaziri, wanadiplomasia, rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amesema ilikuwa ni fahari kubwa kwake kuwa kiongozi wa Umoja wa Afrika kwa kipindi cha mwaka mmoja. Amesisitiza kwamba yupo tayari kuandaa mkutano na kilele wa kusaidia kuunda jeshi la Afrika kwa ajili ya kupambana na ugaidi, na kisha akamkabidhi kijiti rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kama kiongozi. Wakati wa hotuba yake, Cyril Ramaphosa amesisitiza juu ya utekelezaji wa ZLECAf, eneo la biashara huria la bara la Afrika, huku akitangaza kufanyika mkutano wa kilele wa umoja huo Mei mwaka huu jijini Pretoria. Ramaphosa amethibitisha pia kwamba ataitisha mkutano usiokuwa wa kawaida wa wakuu wa viongozi wa umoja huo jijini Pretoria mwezi huo huo wa Mei kuzungumzia masuala ya usalama, mkutano ambao kauli mbiu yake itakuwa ni kutokomesha mapigano. Wazungumzaji wote katika kikao hicho wamegusia pia swala la Palestina na kubaini uungwaji wao mkono kwa madai ya Wapalestina. Katika hatua nyingine, Ramaphosa pia alisema kwamba anaunga mkono haki ya kujitawala kwa watu wa Sahara Magharibi, hata akizungumza juu ya serikali huru. Viongozi wakubwa wa umoja huu ambao hawakushiriki mkutano huo ni pamoja na rais wa Togo Faure Gnassingbe ambaye yupo katika kampeni za uchaguzi, rais wa Gabon Ali Bongo Ondimba ambaye hajaanza kufanya safari za kimataifa tangu pale aliponusurika baada ya kupata kiharusi, rais wa Benin Patrice Talon, rais wa Cameroon Paul Biya pamoja na mfalme wa Morocco. Unaendelea kusikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya Societe Civile. Tuangazie yanayojiri nje ya Afrika. Mamia ya safari za ndege zimefutwa nchini Ujerumani kutokana na kimbunga kikali cha msimu wa baridi ambacho kimeleta shida kaskazini mwa Ulaya, huku maelfu ya nyumba zikiachwa bila umeme kutokana na upepo mkali Na mvua kubwa inayoendelea. Uwanja wa ndege wa Munich ndio umeathirika zaidi, huku msemaji wake akisema safari 420 za ndege zimefutwa. Shirika la ndege la Ujerumani Lufthansa limethibitisha safari za ndani na nje ya bara la Ulaya na zilipaswa kuanza tena mchana wa leo. Kiasi cha safari 150 za ndege zimefutwa kwenye viwanja vya Dusseldorf na Cologne, huku nyingine kadhaa zikifutwa Stuttgart na Hamburg. Kimbunga hicho kinachojulikana kama Sabine nchini Ujerumani na Ciara kwenye nchi nyingine pia kimeleta madhara makubwa nchini Uingereza, Ireland na Ufaransa. Nam, ni hayo tu niliyoweza kukuandalia katika taarifa zetu za siku ya 10 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukutakia usiku usiokuwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.